Na waheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama ba'du, karibuni tena wapendwa kwenye darasa letu na bustani yetu ya jana, hadithi ya 370. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف تقول في رجل أحب قوما ولما يلحق بهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. متفق عليه. Hadithi hii inafanana na ile tumesoma jana. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alisema, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamume mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akamwambia, ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, unasemaje ya Rasulullah kuhusu mtu kawapenda watu lakini hakuwahi kuwafikia au kuwa nao? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulu akamjibu, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa atahesabiwa pamoja na wale aliowapenda. Muttafaqun alayhi. Imamu al-Bukhari na Muslim ndio wametusahihishia hadithi hii rahimahumullahu taala. Kuna mtu aazimishe maiki yake kwa sababu fujo za nyumbani kwake zinaingia moja kwa moja. Naam, shukran. Zimisha maiki, zimisha maiki yako.
Maiki zimezimwa Sheikh.
Naam.
Mikrofoni zimezimwa.
Nasikia fujo ya mlango, vyombo, ndio maana nashindwa kuendelea na kwa sababu kuna mtu alikuwa anafunga anafungua na vyombo na kadhalika. Naam. Hadithi ya 371. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم، الناس، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، والأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. رواه مسلم. وروى البخاري قوله الأرواح إلى آخر من رواية عائشة رضي الله عنها. Hii hadithi inatufahamisha asili ya mwanadamu. Mwanadamu anaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa hadithi imepokelewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, annasu maadin, yani wanadamu wote wanatofautiana namna zao, ikiwa ni viwiliwili, nguvu za watu hazikutani, sio wote wako kwenye nguvu za aina moja au udhaifu wa namna moja. Kwa hiyo tofauti ya watu katika viwiliwili vyao na katika tabia zao wanafanana na madini. Nyinyi wote munaangalia televisheni siku hizi, Afrika inachimba madini kila mahali, kila nchi inachimba madini, na kuna mahala wanayatia yale majiwe walikwisha kuyatengeneza vizuri katika visanduku vidogo vidogo, ili kuonyesha, wanaita sampuli au mfano wa madini, kila rangi, kila aina ya madini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba watu ni kama mfano wa madini, tofauti za watu na tabia zao, namna zao za kufahamu, za kusema, za kula na kila kitu, tofauti mtu na mtu mwingine, kama vile vile madini ya dhahabu au ya fedha. Sasa khiyaruhum fil jahiliya, yule aliyekuwa mwema katika tabia zake, ule upande angali katika ukafiri, yani katika ujahilia, khiyaruhum fil islami idha faquhu, wote wasilimu, wote wasome dini, lakini kutakuwa tofauti baina yao. Wale walikuwa bora katika kabla ya Uislamu, wakisilimu wanakuwa bora zaidi ya wale ambao hawakuwa bora kabla ya kusilimu kwao. Tunakwenda vizuri eh? Kisha akaleta habari nyingine ya roho. Roho zetu hizi ambazo ndio siri ya uhai wa mwili, sisi wanadamu tulipatikana kabla ya kuingizwa katika viwiliwili vya mama zetu na mpaka kuzaliwa. Kwa hiyo roho zilitangulia kabla ya viwiliwili. Akasema wal arwahu junudun mujannada, wako kama vile wanajeshi, yani wingi na namna za roho kama vile vile wanajeshi. Zilipoumbwa hizo roho kabla hazijatiwa katika viwiliwili, roho zilionana, ziko zile zilipendana na ziko zile zilichukiana kabla hatujaingia katika viwiliwili vya mama. Fama taarafa minha italafa, kuna zile zilionana kama vile watu wanakutania kwenye stade au stadium au uwanja mkubwa umejaa watu, watu wamekaa wanazungumza habari hizi na zile. Kuna watu wanafurahiana pale pale kwenye uwanja na kuna wengine wanaona ah, huyu hakunipendeza, yani zile roho hazikukubaliana. Kwa hiyo sio bure, sio bure, bali ni uhakika wa vipi roho zetu zilijuana, zikatambuana, zikapendana kabla ya kuumbwa kutiwa katika viwiliwili. Kwa hiyo zilizofahamiana kule kwenye uwanja wa roho zikaonana sasa baada ya kutiwa katika viwiliwili, zilipendana hapa ardhini, zikaungana kwa sababu ziliungana huko katika wanaita waulama alamun azaliyun, yani ulimwengu wa mbali wa kabla ya sisi kupatikana mbali. Wama tanakara minha ikhtalaf, na roho iliyochukiana na roho nyingine kabla ya kiwiliwili, basi roho hiyo au roho hizo hapa ardhini zilipokutana hazikuelewana kabisa. Kwa hiyo hapa kuna hekima kubwa sana, kuna ilmu kubwa. Watu wengi huwa hawafahamu. Mimi yule jamaa simsikii katika nahisi simpendi, na yule jamaa mimi nahisi nampenda, bila ya kwamba walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu. Kila mmoja anazo alama kama hizi katika maisha yake, yameshamtokea. Hiyo ni habari ya Imamu Muslim, ndiye aliyesahihisha. Na vile vile habari hii ikapokelewa na Al-Bukhari kwa kauluhu inayosema al-arwahu, yani kuendelea junudu mujannada. Hivyo hapa mnaona ni Abu Huraira radhiallahu anhu ndiye aliyezungumza haya, Imam Muslimu akayapokea. Lakini hadithi hii ilipokelewa pia na Imamu al-Bukhari kutokana na Bibi Aisha. Yani kwa hiyo masahaba walipokuwa wakipewa habari masomo, walipokea kisha wakaondoka, na kila mmoja akazungumzia wanafunzi wake. Hivyo sio kwamba ni hadithi nyingi, bali ni ile ile moja, lakini imepokelewa na Abu Huraira, ile ile hadithi ikasimuliwa na Bi Aisha, Allah awaridhie. Tunakwenda vizuri. Nimeona mtu anauliza ni mlango gani? Ni ule ule tu wa kutembelea wacha Mungu. Sawa, babu ziaratu ahlul khairi, yani mlango wa kutembelea watu wema wa kheri. Hatujamaliza mlango, na leo tuna hadithi ndefu ndefu kidogo hapa.
Tumefahamu hapo? Naam, tumepafahamu jamani. Naam, shukran. Hadithi ya 372. Wan Usair ibn Amr wa yuqalu ibn Jabir qal kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu idha ata alayhi amdadu ahli al-Yaman sa'alahum afikum Uwais ibn Amir, afikum Uwais ibn Amir, hatta ata ala Uwais radiyallahu anhu faqala lahu anta Uwais ibn Amir? Qala na'am. Qala min Murad thumma min Qaran? Qala na'am. Qala fakana bika barasun fabara'ata minhu illa mawdi'a dirhamin? Qala na'am. Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ya'ti alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad thumma min Qaran kana bihi barasun fabaра'a minhu illa mawdi'a dirham lahu walidatun huwa biha bar huwa biha barrun law aqsama ala Allahi la abarrahu fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al fastaghfir li fastaghfara lahu. Faqala lahu Umar aina turidu? Qala al-Kufa. Qala ala aktubu laka ila amilha? Qala akunu fi ghabara'i an-nasi ahabbu ilayya. Falamma kana min al-'am al-muqbil hajja rajulun min ashrafihim fawafaqa Umar fasalahu an Uwais faqal taraktuhu rath al-bayt qalil al-mata'i. Qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ya'ti alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdad min ahli al-Yaman min Murad thumma min Qaran kana bihi barasun fabaра'a minhu illa mawdi'a dirham lahu walidatun huwa biha barrun law aqsama ala Allahi la abarrahu fa in istata'ta an yastaghfira lak faf'al. Fa'ata Uwaisan faqala astaghfir li. Qala anta ahdathu ahdan bisafar salih fastaghfir li. Qala استغفر li. Qala anta ahdathu ahdan bisafar salih fastaghfir li. Qala لقيت عمر؟ قال نعم. فاستغفر له ففطن له الناس فانطلق على وجهه. رواه مسلم. وفي رواية لمسلم أيضا عن أسير بن جابر رضي الله عنه أن أهل الكوفة وفدوا على عمر رضي الله عنه، وفيهم رجل ممن كان يسخر بأويس، فقال عمر: هل ها هنا أحد من القرنيين؟ هل ها هنا أحد من القرنيين؟ فجاء ذلك الرجل فقال عمر: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قال: إن رجلا يأتيكم من اليمن يقال له أويس لا يدع باليمن غير أم له. Ustazi Kudra, zima maiki. Ustazi Kudra, zima.
Washa mikrofoni yako Sheikh. Washa mikrofoni yako Sheikh. Ungefungua mikrofoni Sheikh.
Naam, nasikika.
Ndio unasikika Sheikh.
Naam.
Sijui kama mimi ndio niko nasikia, maana nimefunga mikrofoni zote, lakini kuna nasikia kwamba mnasema na mnanisikia.
Naam. Na nilikuwa nasikia watoto wanaongea ongea na mimi sina mtu pembeni yangu hata mmoja.
Naam, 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 ni kweli.
Naam. Na kuna echo inakuja inaongezeka kwenye sauti yangu, labda ni huko kwako, sio? Haya, shukrani. Naam, Tunaendelea kisa cha Umar radhiallahu anhu. Inasemekana kwamba ahla al-Kufa, anna ahla al-Kufati wafadu ala Umar radhiallahu anhu, faqala Umar hal hahuna ahadun min al-qaraniyina fajaa dhalika ar-rajulu faqala Umar inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad qala inna rajulan ya'tikum min al-Yamani yuqalu lahu Uwais la yad'u bil-Yamani ghayra ummin lahu qad kana bihi bayadun fadaa Allah ta'ala fa'adhhabahu illa mawdi'a ad-dinari aw dirham faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum. Wa fi riwayatin lahu an Umar radiyallahu anhu qala inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna khayra at-tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais wa lahu walidatun wa kana bihi bayadu famuruhu falyastaghfir lakum. Sauti za watoto ni kali sana, na wasikia wote na watoto. Sijui ni nini, labda ungewapisha ukaenda chumbani, bila hivyo ni hatari. Kuna mwingine analia, mwingine anaongea. Shukran. Tunaendelea, hadithi inasemaje? 372, ndefu sana, imemalizika. Basi kitabu changu kizuri chenu kimekatika vipi? Kwa sababu imekwenda mpaka mwisho. Naam, hadithi yetu ya 372, sawa. An Usair ibn Amr wa yuqalu ibn Jabir, huyu ni mwanafunzi katika matabiina rahimahullahu ta'ala, wanamwita Usair ibn Amr au ibn Jabir. Kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ni kisa kirefu kidogo, lakini kina mafunzo mengi sana. Umar bin al-Khattab akiwa amiri al-mu'minina, Allah mridhie. Naam. Idha ata alayhi amdadu ahli al-Yamani, ilikuwa watu msafara ukija pale Madina kutoka Yemen, kila mara alikuwa akiwauliza swali, Afikum Uwais ibn Amir, miongoni mwenu yumo jamaa anaitwa Uwais bin Amiri. Hatta ata ala Uwais radhiallahu anhu, wakati fulani akampata huyu Uwais, Allah mwiradhi. Faqala lahu, akamuuliza, anta Uwais ibn Amir, wewe ndiye Uwais bin Amir? Qala naam, akamwambia ndiyo. Qala min muradin thumma min qaranin, wewe ndiye Uwais unatoka katika kabila la Muradi, ukoo wa Qaran. Qala naam. Uwais anaona ajabu, huyu bwana ananitambua vipi? Ananijuaje na mimi simjui, hanijui? Umar radhiallahu anhu anazidi kumpa baadhi ya alama. Fakana bika barasun, ulikuwa na ugonjwa wa ngozi, mabarango, au kwa lugha nyingine ni mbalanga. Fakana bika barasun farbara'ta minhu illa mawdi'a dirhamin, ukaumwa ngozi ukapona pote, lakini kiwango cha ukubwa wa dirham hakikupona. Qala naam, akajibu ndio. Qala laka walidatun, akamuuliza unaye mzazi mama mwanamke, mama yako bado unaye? Qala naam, akajibu ndio. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee akisema, yati alaikum Uwais ibn Amir, atakuijilieni atakuja kwenu Uwais ibn Amir maa amdadi ahli al-Yaman, pamoja na msafara utakaokuwa umetokea Yemen. Basi akasema lahu walidatun wa biha barrun, huyo Uwais ana mama na alikuwa mama mwenye kutiiwa kabisa. Yani mwanaye huyu Uwais alikuwa anamtii sana mama yake. Bas lau aqsama ala Allahi la abarra, kwa wema alimtendea mama yake, lau atamwapia ataapa kwa jina la Allah, Allah atampokelea, atamkubalia kiapo chake. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Nasikia hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, lau ikiwezekana au itakapowezekana wewe Umar kuonana na huyu Uwaisi, basi mtake dua ya kukuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamsikia huyu Umar radhiallahu anhu mwenyewe alibashiriwa pepo, Kisha akaja akawa amiri almuminina, akasifiwa sana kwa tabia njema na uchamungu wa hali ya juu. Lakini kumbe kuna mtu katika waja wa Allah, ndio pale kila mara huwa anasema sio vizuri kumdharau mtu. Mtu ana siri zake nzuri au mbaya. Akiwa na siri nzuri, Allah humjaalia akawa mtu wake min almuqarrabina, katika watu wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayekuwa karibu na Allah jalla jalalu, basi atafaulu duniani na akhera. Huyu jamaa hakuwa hata katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa huko Yemen, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua habari zake kama ilivyo kawaida. Ni moja katika mafungu au vipande vya wahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua habari zitakazotokea na zile zilishatokea. Ndio akawatajia mtu huyu, na Umar akamtaka, akamsaka, akamsaka mpaka siku moja akampata katika msafara kutoka Yemeni, wanakuja upande wa Maka, wengine kuhiji na kadhalika. Ndio akamwambia, ukimuona huyo mtake maghfira, yani akuombee Allah jalla jalaluhu maghfira. Faqala lahu Umar, fastaghfir li, na kutaka uniombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfara lahu, akamwombea dua, Allah kusamehe, ghafara Allahu lak. Basi moyo wa Umar ukapoa kabisa, ukatulia, ukafurahi sana. Hata na sisi tuwe tunaombeana hivyo, Allah kusamehe. Lakini Kiswahili au Kifaransa au kilugha kingine hakipendezi sana katika kumtakia mtu maghfira. Ukisema maghfira ni kufutiwa, ndio hiyo ni tafsiri, lakini maghfira yenyewe Allah akimfutia mja wake madhambi ni kwamba Allah karidhia, maghfira yapo pale na radhi za Allah zipo na furaha ya Allah kwa yule mja wake ipo. Kwa neno katika lugha ya Kiarabu linakuwa na wingi wa mambo ndani, faida nyingi zinakuwa ndani yake. Ndio maana tujifunze Kiarabu ikiwa tunataka tupate ladha, utamu wa mafundisho ya dini ya Qur'ani na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi hapa kwa mfano wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, tuwe tunawasaka kabisa, tunawatafuta, tunasachi watu wema popote walipo. Ukimsikia mtu mwema, nenda kamtafute, usimkubali kuondoka mbele yako mpaka kuombe dua. Sio maana yake wewe hujiombei wala zako hazifiki, lakini wewe mwenyewe binafsi yako utajuaje kwamba dua zako zimepokelewa? Lakini kwa huyu Uwais, Umar radhiallahu anhu alikuwa anajua kabisa kwamba nikimpata huyu akaniombea imepokelewa. Huyu ni ushahidi mkubwa sana kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile tusiwe sisi tunajitukuza tukuza, unaona mimi nikikuombea dua unafanikiwa. Hapana, Allah ashatukataza, wala tuzaku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa, msizitakasi kuzitukuza nafsi zenu kwamba ni nafsi za kiuchamungu, zimejaa uchamungu, au mimi mpenzi wa Allah, mimi sijui nini. Uislamu unatukataza twende polepole, tukiwa tunapendwa na Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Hatujui. Ndio maana tunafanya juhudi, ijtihada ili tupendwe na Allah jalla jalaluhu, ili na sisi miongoni mwetu tutakapoacha maovu tukasafisha nyoyo zetu, nafsi zetu tukazitakasa kwa matendo mema, fikra njema, harakati nyingi za kheri, tunataraji kwamba Allah atatuweka karibu yake, almuqarrabuna, watu wa karibu yake Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo munaona kwamba mtu anaweza kuwa yuko mbali kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa mcha Mungu, akawa mtu mwema. Na kuna watu walikuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale Madina, lakini wanafiki, waongo, wazushi, wazinifu, wamezini katika masahaba, wameiba wakakata mikono katika miongoni mwa masahaba, wamesema uongo wakapigwa fimbo za kuadabishwa na kutaharishwa. Haya yote ni kwamba ulimwengu wa imani na matendo mema na uchamungu ni ulimwengu hasa hasa wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndio anajua ilmu zilizoko ndani ya vifua vya watu. Nia njema Allah anazijua kabla mtu hajasema, fikra nzuri au mbaya Allah ameshazijua kabla mtu hajasema wala hajatenda. Mmekisikia kisa kilivyo ya watoto wa ndugu, kisa kikubwa sana cha muhimu kabisa. Naam, waqala lahu Umar amir almu'minin, akamuuliza aina turidu, unaelekea wapi bwana Uwaisi? Maanake turidu unataka, Kiarabu unasikia vile kinasema unataka wapi, unataka wapi, aina turidu. Sisi tukiongea Kiarabu hiki katika Kiswahili, ameongea nini bwana, mbona hatukumfahamu? Aina turidu. Kumbe maana yake kwa ufupi ndio imesema turidu, lakini kileta katika lugha zetu, unakwenda wapi, unakusudia kusafiri kuelekea wapi? Yani maneno matatu manne katika neno limoja tu. Bwana Uwaisi rahimahullahu taala qala, akajibu Alkufa, mimi nakwenda mji wa Iraqi mmoja unaitwa Kufa. Qal Umar radhiallahu anhu akampropose, akampendekezea, ala aktubu laka ila amiliha, waonaje nikupe barua kutoka kwangu mimi Amiri lmuminina umpelekee gavana wangu? Maana yake nini? Kwa lugha nyingine, kwa watu kama sisi wapenda dunia pale pale, nipe bwana, kwanza nilikuwa nataka nikuombe hivyo, nilikuwa natamani unipe waraka nifikie Ikulu Nifikie Ikulu kule Kufa ya gavana bana. Tawa tumeelea farasi, ngamia, watumishi chungu mzima, yani vyakula bora ni unajua kwa gavana Basi lakini sikilizeni, walioipatia dunia mgongo wao wanaelekea akhera, wanaogopa kufitinishwa au kufitiniwa, kunywa fitna, wanaogopa kusema fitna, wanaogopa kuvaa fitna, wanaogopa kula fitna, vitanda vile vikubwa mita 3, 4, 5 muraba na shuka za ajabu, blanketi, magodoro matamu na nini, mataa ya kila rangi. Wanaogopa fitna zote hizo. Kila kipindi, kila time, kila wakati ulikuwa na mazuri yake na starehe zake sawa na wakati wao. Leo tuna mambo yetu, lakini si kwamba sisi tunajua siku zijazo, miaka ijayo, karne ijayo kutakuwa kuna hali gani. Ina maana jinsi mambo yanatoka huko karne maelfu na maelfu yanakwenda yanabadilika badilika, ndivyo na sisi tuko katika wakati wetu. Waliopita hawajui tunaishi katika hali gani. Simu, mimi nimekuja hapa Belgike mwaka 1992 kusudi upige simu nyumbani. Simu ilikuwa unakwenda kununua kikadi kidogo hivi, faranga 1000 za Belgium za wakati ule, upate kuuliza tu asalamu alaikum, wa alaikum salam, hamjambo, naam hamjambo, na mimi sijambo kidogo, dakika moja au nusu au mbili, kama ni nyingi ni tatu. Kule barabarani unachomeka namna hii, kama vile unaona watu wamechomeka kwenye petrol station vile, kisha wanapiga papa papa, unapata namba ya huko nyumbani. Tena namba ya nyumbani ya ndani, unamwambia mtu nenda kwa fulani, kuna simu ya ndani. Kwa wakati ule ilikuwa ni starehe kwa watu wa wakati wetu lakini tumepatwa na mtihani wa kuishi teknolojia ya chini ya hovyo kabisa, yani duni. Na leo tunaonana, mnaniona na waoneni tena. Hapa kuna watu wako Afrika, Amerika, Asia, Europe, kote tunaonana. Kwa hiyo ulimwengu umefupizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umefanywa kuwa mdogo. Ni neema tukitumikisha vizuri, lakini neema zikizidi wingi zinaharibu imani. Ilikuwa kwenye 90 degree inashuka 70, inashuka 80, 60, 50, wengine wanakwenda mpaka under 50, chini ya 50. Hamuoni jamani, mtu akiwa tu na hela kidogo tu, wewe tazameni, angalieni tu, sisi tumetoka Afrika, mambo ya birthday tulikuwa hatujui kabisa hatujui. Lakini sasa tumepata mazingira hapa, mtu anapata euro 2000 3,000, analala mwezi fulani ndo tarehe yangu ya kuzaliwa, basi anakusanya watu, sare, sijui nini, vyakula wanaleta, wengine michango na nini, wanalala wima mpaka asubuhi kwa sababu ya eti tarehe ya kuzaliwa fulani, mama fulani au dada fulani au baba fulani. Anasahau, tunasahau kwamba tumeacha familia masikini, hata kama wangelikuwa ni familia tajiri, lakini ulimwengu umetuzunguka umejaa maskini, mayatima wasiokuwa na kitu, watu wengi wagonjwa hawana chochote, njaa. Kuna mtu ukimpa euro 10 tu kule kwetu, Allahu Akbar, anakuombea dua zisizokuwa na euro 10 tu unauone. Lakini ulimwengu ndivyo unavyokwenda. Imani zikishuka, unaona na unawasikia wale ambao imani zao zimeshuka, wanaupenda sana ulimwengu, wanaushughulikia kweli kweli. Allah tunusuru. Sasa huyu bwana Uwais rahimahullahu taala wa radhiallahu anhu anaulizwa na kiongozi Amir al-Mu'minina, nikupe barua, ukimpa atakuhudumia, atakurahisishia maisha huko Kufa. Qal, akamjibu neno ambalo Omar aliishiwa. Yeye mwenyewe hapendi dunia, yani kiongozi anakusanya kutoka Madina utawala wa Kiislamu unafika mpaka Misri kule, unakwenda mpaka nyuma ya Waarabu kule Irani na Iraki na wapi huko, lakini mwenyewe anavaa viraka. Kuna mtu alihisabu viraka vilivyokuwa kwenye kanzu yake tukufu, 17 viraka vyake, pametoboka na piga kiraka, pamechanika na piga kiraka, hivyo badala ya kusema achukue katika yale majoho makubwa makubwa, ametoka huko ngawira nyingi, si nini, zaka, Leo ukimpa mtu tu uongozi, siku moja ameshakuwa tajiri, anajipa kwanza yeye. Kwa hiyo na wale wacha Mungu katika viongozi walipata wacha Mungu wengi katika raia. Yani ni nyoyo zinabadilishana imani na kuipenda khera sana kuliko dunia. Wewe ukiwa tu kiongozi utaona, usijipijipi, ukijipajipa na watu zile ngawira au zile sadaka watakusanya, hawakupi zote na wewe. Sasa kumbe nyoyo zinapokuwa zinatamani, zinatamaa, haziongei, lakini kuna waya antena zile. Huyu hujui alimjuaje kama yule kiongozi nikimpa zote atazila mwenyewe. Lakini Umar radhiallahu anhu alikuwa analetewa vyote, anapewa bila kuwa na wasiwasi. Wale watu wanampa na yeye anawagawia maskini na wale wanaostahiki pale katika ufalme wake. Na hivyo hivyo mjukuu wake Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu, yule aliyesema mama, ikiwa Umar hatuoni, je, Allah hatuoni? Tumbo safi, moyo msafi, fikra safi, mwili msafi, ulifikia kumzaa mjukuu wa Umar ibn al-Khattab, akaitwa na yeye Umar ibn Abdul Aziz katika wale Bani Umayya. Kijana alikuwa anapenda kuvaa vizuri sana, mafuta nzuri sana, kila kitu kizuri cha kwanza katika dola ya baba zake na maami zake. Siku alikabidhiwa tu uongozi, akawa maskini wa kwanza, hakuwa anakula wala anakunywa, mpaka anaeneza dola yote, kila mahala wakipeleka sadaka watu wanasema hapana, sisi tumetosheka bana, alhamdulillah tunazo ndani, pelekea wengine. Hivyo hivyo wale wagawa sadaka wale zaka na nini, wanakosa watu wa kuzipokea. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisma Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Naam, mifano mema ipo na sisi tusikati tamaa. Huenda miongoni mwetu wapo leo pengine wangali vijana, kina dada vijana au kina mama vijana au nini, kuombeana dua. Wewe Allah kupe ucha Mungu, wewe Allah kupe ucha Mungu na uongozi watu vizuri, wewe Allah kupe ilmu na ufahamu, wewe Allah kunusuru na haya na yale, wewe Allah kunusuru wewe. Yani, lazima tuombeane dua. Hii ni suna, mmeiona. Hili ndilo darasa kubwa katika kuwa na wacha Mungu, bega kwa bega, mkono kwa mkono, kifua kwa kifua, yani wacha Mungu lazima wawe pamoja tu, wakionana wanakumbatiana, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, basi qala, akamjibu akasema, akunu fi ghabra nnasi ahabu ilayya, ninapendelea mimi nifikie kule ambako kuna watu wa hali za chini kabisa, wanakaa kwenye mikeka na mirago na majamvi chini kwenye vumbi, ghabra na kitu ndani yake ghubar, sio kule hakuna vumbi, hapana, sio huko za ikulu ikulu, sisi sitaki mimi, nataka nifikie kule kuliko kwa watu duni, watu wasiokuwa na marefu. Ahabu ilayya, hiyo ndio hali inanipendeza mimi. Umar radhiallahu anhu akawa ameishiwa bana. Falamma kana min al-aami al-muqbili, mwaka wa kufuatia haya mazungumzo, haja rajulun min ashrafihim, katika watu kutoka Yemeni na ya makabila yao Muradi na nini, akaja kuhiji moja, mtu mtukufu, min ashrafi, sharifu. Sharifu sio eti ni wale wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, tumesikia hiyo. Kuna mtu aliuliza swali hapa, sio ni hapa au yuko wapi? Sasa sharifu itakuwa ni kila aliyezaliwa kutoka katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake? Akasema hapana, sharifu ni mtu mtukufu, mtu anayeheshimiwa na watu, huyo ni sharifu. Umeona hapa Na kule Yemeni kulikuwa watu wenye kujiheshimu, wanaheshimiwa, hao ni masharifu. Hapa Ulaya wapo masharifu, Afrika wapo, Amerika wapo, sio Waarabu tu eh? Lakini pia wale ukoo wa Mtume sasa ndio masharifu namba moja. Naam, basi fawafaqa Umar, yule jamaa akakutana na Umar radhiallahu anhu, fasalahu an Uwaisi. Umar akamuuliza, vipi hali za Uwaisi, unamtambua? Naam, tunamtambua. Ana hali gani? Hajambo. Faqala, akasema taraktuhu ratha albaiti qalila almatai, yule mgeni yule sharifu yule mtu mtukufu wa Yemeni hakuishia tu hapo kwamba ndiyo Uwaisi amebaki Yemeni, tunamtambua, ana hali gani? Akamwambia mimi nimemwacha yule yule, habadilikagi, kaipuuza dunia, kaipa mgongo dunia, kaichukia dunia, kaidharau dunia, mpaka nimwacha rathal baiti, nyumba yake ya kawaida kabisa, vumbi na ruka ndani ya nyumba, hana kuta za nini hizi za matofali ya kuchoma, hana simenti ndani eh? Kisha qalila almatai, qalila almatai ndio pale nyumba zingine mnaona tunajaza makochi mawili matano kule, nini, friji mbili tatu, freezer nini, televisheni tatu nne, watoto TV, baba TV, mama TV, yani matai matai, mpaka mtu anashindwa kuwa na uchamungu kwa sababu kajaza dunia katika moyo wake na katika nyumba zake au mahala pale anapoenda kutulia. Hana muda wa kufikiri Allah subhanahu wa ta'ala, hana muda wa kufikiri madhambi yake, hana muda wa kufikiri akhera, hana muda wa kufikiri yale yatamkuta baada ya kufa. Mtu hana muda. Msidhani kuwa imani kushuka ni mchezo, ni hivyo. Mataa mataa, mataul hayati dunia. Haya mambo ndio yanatuuia imani. Mtu akihisi imani yake imeshuka, tafuta tafuta, anakula vizuri sana, anavaa vizuri sana, anakunywa vizuri sana. Hatukatazwa kutumia katika dunia yetu, lakini sana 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 inaleta sana kupungukiwa imani na uchamungu na kuwa karibu sana na Ibilisi, mashetani minal jinnati wan nas, ndio watakuwa marafiki zetu, kwa sababu watu wanapenda kwenda mahala pana vitu, pana dunia. Watu wanampenda mtu mwenye vitu, wanaopenda watu wenye vitu, sijui ni waziri, sijui ni president, sijui ni chefu, sijui nini, sijui ni bosi, sijui ni hivyo tu hivyo. Lakini wale waliokinaika na akhera wanaitwa watoto wa akhera, hawakubali yani na hayo, wanaogopa ni fitna. Na wale wanaoipenda dunia wanaitwa watoto wa dunia. Kila saa dunia dunia, pesa, biashara, pesa, nini nini, tutakula nini leo eh? Chapati tutakula nini? Tutakula keki, tutakula zile juisi za kutoka Marekani, vitu kama hivyo vinawasumbua sana watu mpaka wanashtuka, wanaumwa, wanaachishwa kwa nguvu au wamekufa ghafla, wanakwenda akhera, thawabu zao labda kidogo, kama Allah atakuwa amewapokelea hizo ibada zao za yala ya kuswali swala. Mtu anaangalia mpira, we sinema, mpaka swala inampita. La, wewe umeumbiwa kwa ajili ya swala, la swala ikupite. Naam, basi huyu jamaa kama nimemwacha hali yake ni lele, wala hapokeagi anasa zozote. Qala Umar radhiallahu anhu akamwambia, mimi bwana, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia mwenyewe mjumbe wa Allah, mjumbe wa Allah rehma na amani akisema, anatuambia sisi, yati alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdadin min ahli al-Yamani min muradin Thumma min qaran, atakujilieni. Unaona, moja katika dalili za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anafahamishwa, anafundishwa yatakayotokea, sio yote. Kwa yeye mwenyewe katika Qur'ani Allah anasema awaambie watu sijui ilmu ya ghaibu bwana, ila yale Allah atapenda kunipa. Sasa sisi hapa tunaona anawatabiria wale masahaba wake, atakuja, kuna mtu atakuja siku moja hapa kufanya hija na nini kutoka Yemen. Huyu jamaa atakuja katika msafara wa watu wengi, min ahli al-Yamani, kutoka Yemen. Kule kulikuwaga jamaa moja Mwafrika, mtu mweusi anaitwa Abraha, gavana wa mfalme kutoka Habasha, aliyesababisha alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil kushuka. Huyu aliteketezwa kwa ajili alitaka kuiteketeza nyumba ya Allah. Huyu Abraha. Basi Yemen palikuwa mambo mengi, unaona. Huyu Abraha anajenga kanisa kusudi wakataza watu kwenda Maka, wasiende kuhiji, wahiji kwake. Kijana mmoja Kiyemeni tu hivi akaenda akauchafua ule mzinga wa kanisa lake, kwa sababu walikuwa ni watu sana sana wanapenda Kristo. Lakini alhamdulillah mfalme wao alisilimu kwa imani ya kwamba hakuna tofauti ya Bwana Isa ibn Maryamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo hapa Yemen pana visa vingi hapa, Mtume Suleimani na Bilqisi, hapa pana mambo mengi Yemen. Yemen ni nchi iko na historia hii. Thumma huyu jamaa alikuwa anaumwa nini? Kana bihi barasun, kama tulivyosema, fabaraa minhu illa mawdi'a dirhamin. Jamani, ikifika saa taimu kumalizika, mniambie mimi hapa taimu sioni leo, nina mtihani, wametukatia connection ya wifi. Kwa hiyo hapa tunajaribu jaribu tusikosi thawabu hizi za darsa, lakini na mazingira magumu leo, sio kutumia nini kompyuta, leo natumia kijisimu hapa na unaona tu kidogo tu, sioni yote, yani kama vile kwenye screen kubwa hiyo ya
Imekuwa saa moja dakika 4.
laptop. Naam, kwa hiyo sioni time, mtaniambia hapo eh. Sasa tunasemaje?
Saa 1 dakika 4.
Tayari saa 1.
Ndiyo Sheikh.
Mashallah, unaona basi Mungu ananigongea. Mzee. Taimu zinakaribia, taimu zimekwisha. Lakini ni leo inshallah, naamini miezi 10 tumefanya katika majlisi yetu haya, mkutano wetu mtukufu kama huu, tunapeana vyombo, tunapeana elimu, tunapeana hekima, tunajaribu kutafuta ule ucha Mungu kupitia qala Allah Ta'ala na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuishi hapa, kesho insha Allah tutakamilisha, kwa sababu nisema kisa kimechukua sofa mbili kabisa. Kisa kina maana, zamani tulikuwa tunapenda sana hadithi, hadithi njoo. Leo sio hadithi hizi, sio hadithi hizi, hizi ni hadithi. Tulikuwa tunaketi wanatuambia historia, hadithi, hadithi njoo eleza. Wanapanda milima huko, wanakwenda Baghdadi, wanakwenda nami. Akina Abu Nuwasi tumewajua, tulikuwa tunadhani ni khurafati habari tu zaidi. Kumbe Abu Nuwasi alikuwa ni mtu kweli kweli. Machachari yaliandikwa yakatumwa mpaka Uswahilini, tukapata habari za kina Abu Nuwasi, kina nani nani. Kwa hiyo hii ndio moja, unaona kuna wapenda tafuta nini wazungu, watu wa visa visa sana, watu wa mawaidha wengi wanatoa visa visa sana kusudi watu wanapenda visa. Kwa hiyo na sisi hapa hatukusudia kutoa visa. Sasa kuna watu wanatoa visa mpaka vingine vya uongo. Hapa mnaona ni mutafaqun alayhi. Kwa hiyo ukizungumza kisa hiki huko shua kwamba nazungumza ukweli. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala Ajalie tuwe tumefahamishana kidogo, pamoja na misukosuko tusameheane. Ubinadamu kuwa hauna ukamilifu, ukamilifu ni yeye Allah na mambo yake aliyopanga huko jalla jalalu. Nadhani tumeridhiana, tumefurahiana, tumesameheana. Karibuni swali moja tu, dakika moja au mawili kama yapo. Naam, mwenye ulizo afungue maiki. Sasa leo mkono siuoni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Ongeza sauti, volume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Leo jambo,
Jambo pole pole, alhamdulillah. Hofu kwema.
tupo salama alhamdulillah. Mimi nimetaka kuuliza hili neno ambalo ni sijui kama ni mtume anasema
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Sema sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wa sallama anasema maulama ni warisi wa mitume. Nimetaka unieleze haya maneno, sielewi vizuri. Je, na mashehe pia ni warisi wa mitume?
Haya, kama ni mashekhe wa ukweli, kuna mashekhe wa uongo. Umenifahamu?
Warisi wa mitume wanarithi nini sasa?
Alisema yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, hatukuacha dinari wala dirhamu, euro wala dola wala paundi, tumeacha ilmu. Kwa hiyo atakayechukua ile ilmu kwa amana na akaitimiza, akawa hajipingi katika ilmu zake anazozitoa, akisema ndiyo yale yale anayotumia, huyu anaitwa mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo.
Sio wale tu kuvaa tu picha au maneno maneno na nini, hapana. Yani urithi ni serious, eh? Hapana mchezo. Naam.
Naam Sheikh, inajuzu kujiita ana salafi?
Kwa kweli mimi sijajiita hivyo kwa sababu salafi maana yake ni wale waliopita. Mimi niko leo, nitajitaje wale waliopita na mimi niko leo?
Ndiyo, barakallahu fik. Sheikh, unacheka.
Yes, ndio nyinyi katika mambo madrasa tofauti, maimamu tofauti, masheikh tofauti. Naona kuna wengine wanafaa kujiita khalafu, sio tu salafu. Ni vizuri kutamani kuwa kama wale watu, lakini kuna wakati mwingine lazima tuwe na mipaka.
Wamekhalifu amri ya Mwenyezi.
Wale walikuwa watu wa aina yao wale. Naam, umemaliza au kuna mwingine?
Naam,
Inua, fungua maiko yako. Naam, tumefahamu jamani, niambieni ndio.
dua Sheikh.
Naam. Tuko wengi hapa naona, lakini mtu mmoja akijibu ndio, naona kwamba labda wengine vipi, ni huzuni wasijulikani au vipi? Khair inshallah. Billahi rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت قنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك أستغفرك ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ya Allah, tupe nafsi zetu, zipe nafsi zetu ucha Mungu, zitakase na vilili vyetu vitakase, ndimi zetu zitakase, fikra zetu zitakase, nyoyo zetu na zitakase, na familia zetu ya Rabbul Alamin zilizopo hai zitakase ya Rabbi. Wewe ndiye mwenye kutakasa, wewe ndiye mwenye kutakasa uovu wote. Tusaidie ya Rabbi, tuusahau, tuishi na wema, tuishi na matendo mema, tufe vizuri ya Rabbul Alamin, tukuone siku ya Kiyama huko peponi kwa rahma zako.
na radhi zako. Allahumma salli ala Muhammadin, peleka rehma na amani kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammadin, na kwa familia yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahim alayhi salam na familia yake, wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin kama sallaita kama barakta ala Ibrahim wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila alamin innaka Hamidum Majid. Hakika wewe ndiye mwenye kuwa na utukufu wote na unastahiki kusifiwa sifa kamilifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.